Karibu sana tena katika my YouTube channel, na leo nimekuja na kitu ambacho watu wengi sana wananiuliza, na mimi ni short nakuwa nashindwa kuelewa sasa why these guys are like this. Na most of these guys ni beginners, ni watu ambao ni beginners. Why ni beginners? Because nina history ya kila mtu ambaye ananitafuta. So I know ukinitafuta like, oh me bro, nimeisikia, I have the history, okay? So most of the same guys ambao wanarudi ni watu ambao wanakuwa like wapo kwenye forex not more than 2 months, okay? Not more than 2 months. Na kama wewe upo kwenye forex less than 2 months, less than miezi miwili, that means wewe ni beginner still, kwa sababu forex it takes time, okay? Huwezi ukaniambia upo kwa miezi miwili and then tayari wewe you are consistent, you are making a lot profit. 2 months ni chache sana, kwa sababu apart from kusoma hizo slide na nini, unatakiwa kumaster the psychology ya trading. Your mindset lazima iwe vizuri. Kwa hiyo forex sio swala la muda mfupi kama huo, okay? So watu wengi sana wananiuliza hili swali kwamba hey blaza, like mimi ni agent, okay, wa dlive.com, so nataka kutafuta akadeposit like $10, then I don't want to mention them, lakini nimeamua kuja hapa ili kuweka hili swala sawa, okay? Like hey bro, naweza nika withdraw mara ngapi kwa siku, okay? Au anakwambia like maximum withdraw ni ngapi, katoka ku deposit $10, okay? Kuna mwingine aliwahi kuniambia like yeah, aliniuliza akaniambia, hey bro, naweza nika withdraw mara ngapi kwa siku baada ya kuwa amedeposit $10? Alafu baadaye ya kuwa nikamwambia okay, mara nyingi kama mara nyingi uwezavyo wewe, okay? Akaniambiaje, okay bro, so okay, don't worry bro, kufikia Ijumaa, ilikuwa kama Jumanne, kufikia Ijumaa nitakuwa nime withdraw $200. Huyu pia alikuwa beginner, okay? Huyu pia alikuwa beginner. Nikamwambia okay, haina shida. The other guy aliniambia siku hiyo amedeposit, akaniambia jioni ata withdraw. Lakini wote hao ambao waliniambia hivyo, nobody withdraw. Because ukishaniambia hivyo mimi hata jina na I put something, okay? Yeah. So these guys wote hawakuwahi ku withdraw. Why most of the people wanafikiria hivi? Kwa sababu wanakuwa pumped. Kuna mtu huko anawadanganya. Yaani kuna mtu anawadanganya huko. Kwa wanaingia kwenye market wakidhani kwamba this is just ni game au ni embeti au sijui ni kitu gani. Kwa hiyo these guys wanaingia na akili za kwamba we are going to make money, we are going to make money. Hii $10 naipeleka hadi 200 vast chap kwa haraka, kwa sababu nimeona screenshot ya jamaa ilikuwa $3 kaipeleka $1,000. So na mimi hii $100 kwa nini nisipeleke, hii $10 kwa nini nisiipeleke tu mpaka $200 within these few days? This is something ambacho kinawakosti watu wengi. Wewe una $10 hiyo ni kama wewe ni beginner, hiyo ni ya kujifunza kutokea kwenye mistakes ambazo utakuwa unazifanya. At the end of the day utakuwa una struggle kusurvive kwenye this business, na sio to make those millions of dollars, okay? Lazima ujue hicho kitu. Lazima mindset yako kama beginner uwaze kwamba I'm here to learn, nipo hapa kujifunza, ku note down my mistakes, okay? Na sio ku make millions of millions of dollars. That will cost you automatic. Hii itakukost kwa sababu hakuna mtu ambaye, hakuna, there is nothing easy. Hamna kitu kirahisi kama hicho, okay? So you have to know kwamba it is possible to make millions of dollars, lakini it is not that easy. That means it is possible but difficult, okay? So most of the guys wana mix hivi vitu na at the end of the day wanaishia pabaya, kwa sababu kuna mtu anawadanganya huko. That is the reality. Ile ndio ilikuwa swala ambalo najiuliza, mbona everyone anakuwa like amepania. We ni beginner $10 tu afu unataka $200 kesho. Mwingine aliniambia natoa jioni, okay? Kuna mwingine kaweka $10 akaniambia bro, naweza nikatoa $5.
Like nikitrade naweza nikatoa $5. You see, mindset yako ikisha we ni beginner afu ushaanza kuwaza ku withdraw, my friend, what do you think will happen? You're going to lose all the money, sababu utakuwa una trade ku withdraw. That is done by pro traders, not you beginner. Itakukosti kwa sababu utakuwa unawaza pesa kwenye not mistakes and not kujifunza. Okay, so wenye comment unaweza kwa comment hapo chini, why most of the guys wanakuwa like wamepania sana. Why hili swali kila mtu anauliza, bro, naweza nika withdraw mara ngapi kwa siku, bro? You see, yeah, that is it.